Mpenja TV leo tumetembelea maeneo ya Mbezi kwa Msuguri. Mtaa unaitwa Sure Boy na huyu ni mchezaji wa zamani wa Young African Sports Club pamoja na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Abubakar Salum Sure Boy. Mnamfahamu sasa hivi Salum Abubakar Salum Sure Boy ambaye yuko Yanga. Yule ni mrithi, amerithi tu, lakini Sure Boy mwenyewe tumekuja kuzungumza naye hapa, na sio mara yetu ya kwanza Mpenja TV kuja kuzungumza naye kwa sababu anasema vya kale dhahabu. Tunapohitaji madini basi tunamtafuta mzee Sure Boy, tunakuja kuzungumza naye na huwa tunaondoka na mengi sana. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Baba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Uko vizuri?
Ah, kamili gado.
Naona umetulia nyumbani, upepo, naona mifugo.
Kidogo kidogo.
Nimeona kuku kwa mbali, Asha hujamuona yule, unasikia mwingine wewe jogoo amewika wewe. Vya kwako vyote baba eh?
Ah, wengine majirani, wengine si wako kwangu, wako huko.
Na unapanda panda si haba bamia zile.
Mama anajitahidi kulima lima.
Sawa baba, tumekuja kukutembelea kwa mara nyingine tena, tumekuja kuchukua madini.
Karibuni sana, haina shaka. Inawezekana tutaambiana ukweli, utabaki pale pale.
Mzee Sure Boy, tuziangalie sasa Simba na Yanga katika ushiriki wa michuano ya CAF. Tunajua Simba wamesafiri kuelekea kule Guinea kwenda kumenyana na Horoya katika mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika ambao utachezwa tarehe 11 mwezi huu wa pili. Lakini katika upande wa Yanga wamekwenda kule kuchanga karata zao katika mchezo wa hatua makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Monastir kutoka kule Tunisia. Mtazamo wako ukoje katika hii michezo ikiwa wewe ni mchezaji wa zamani na hizi timu unazifahamu vyema? Tukianza kwa upande wa Simba ambao wao wanakwenda kutuwakilisha katika ligi ya mabingwa Afrika.
Okay, Simba mimi kutokana na historia yao sina mashaka nao, lakini kwa sababu mpira hauna history, lakini historia yao kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika wanafanya vizuri na naamini wana uzoefu na watafanya vizuri, ingawa mara nyingi Simba huwa washindi ugenini, wanashinda nyumbani, lakini nadhani wanaweza wakafanya vizuri. Na hapa asilimia kubwa ya kuvuka hatua hii na kuingia mpaka robo finali.
Ukiangalia kikosi chao lakini pia kwa kuangalia falsafa za kocha Robertinho.
Okay, kwa sababu huwezi kumjaji kocha kwa mechi mbili au tatu, kwa sababu nadhani ana mechi kama mbili au tatu. Kwa hiyo siwezi kusema, naweza nikajaji kwamba hata ushindi ukitokea mimi sidhani kama naweza nikampa yeye nafasi. Naweza nikasema labda ni Mgunda. Yeye nadhani ushauri mkubwa atakuwa anapata kutoka kwa Mgunda. Ingawa ni head coach, ushauri mwingi atakuwa anachukua kwa Mgunda. Nadhani kwa muda baadaye ndio yeye anaweza akawa ndio final say, lakini sasa hivi ushauri mwingi nafikiri atachukua kwa Mgunda. Kama akimfuata Mgunda nafikiri wanaweza wakafanya vizuri tu.
Kuangalia kikosi cha Simba cha sasa hivi tunaona katika maingizo mapya ya dirisha dogo pia kuna wachezaji wameingia pale na tayari wameshaanza kuonyesha makali yao.
Okay, cheza vizuri kama Saido nafikiri alikuwa Yanga.
Saido Ntibazonkiza.
Of course na wengine.
Kuna Baleke, Sawadogo.
Wako vizuri na wameonyesha katika hizi mechi walizocheza za ligi na hata za kirafiki wamecheza vizuri, wanaweza kufanya vizuri yani. Wana uwezo wa kufanya vizuri.
Wamzungumzia hapo Saido Ntibazonkiza. Kitu ambacho kipo sasa hivi ni kwamba Saido hajasafiri na timu kuelekea kule Guinea. Wengi wamekuwa wakijadili sana kwamba kwa nini hajasafiri, itakuwaje, pengo lake litaonekana. Unahisi Simba kuto kusafiri na Saido kwamba kuna pengo litaonekana ikiwa yeye ameingia katika dirisha dogo na ni mchezaji ambaye tunafahamu toka yuko Yanga kule kwa anafanya vizuri, ameenda Geita Gold amefanya vizuri, na hata alipoingia Simba moja kwa moja ameonyesha makali yake.
Okay, kwa sababu timu ina wachezaji karibu 25 na kila nafasi ina wachezaji wawili wawili. Sidhani kama kutakuwa na tatizo kubwa sana naye kwa sababu alikuja kwenye dirisha dogo. Okay, ana msaada, lakini sidhani kama pengo linaweza likawa kubwa sana kwa sababu walikuwepo ambao watu wanacheza kabla yeye hajakuja na Simba ilikuwa ina perform vizuri tu.
Ukizungumza nao wana Simba wanakuambia malengo yao ni kufikia nusu fainali. Kwa namna ambavyo unaona kikosi, unaona kabisa inawezekana, na kama inawezekana nini kifanyike?
Okay, unajua kusema ni rahisi lakini utekelezaji unakuwa ni mgumu. Kweli wao wana malengo ya kufika nusu finali. Okay, bidii kwa sababu wenyewe ndio wanajua mikakati yao wanaipanga vipi, kwa sababu mpira ni mipango na mpira ni mbinu. Kwa hiyo mbinu zao wenyewe wanajua watapambana vipi. Na mshindi uko nje na ndani. Sasa wao wenyewe nafikiri wanaelewa kitu cha kufanya kwa sababu si wageni kwenye mashindano haya, ni wazoefu.
wanaweza kufanya well.
Imani yako kubwa kwao?
Kusonga mbele. Lakini mimi nawashauri sasa hivi kidogo wajitahidi na kushinda hata mechi moja ya ugenini ili wawe comfortable zaidi.
Kwa kutizama huo mchezo dhidi ya Horoya, Horoya ushawahi kuwatizama labda namna yao uchezaji?
No, Horoya mimi bado sijaona wala sijawafuatilia zaidi.
Kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana na mara nyingi ndio hivyo, mcheza kwao hutunzwa. Wakiteleza kule nao watakuja kulipa nyumbani. Lakini najitahidi wapambane tu.
Na wenyewe wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na wakitoka kule watakuja kukutana hapa na Raja Casablanca katika dimba la Benjamin Mkapa. Hiyo ni tarehe 18 mwezi huu wa pili.
Okay, hapa na kweli kama wanavyosema, mimi kwa Mkapa Simba nadhani sio hawajapoteza mechi hapa nafikiria. Toka kwa mmeanza kushiriki kwenye klabu bingwa ndani ya miaka 4 iliyopita ile. Nadhani hapa walikuwa wanatumia uwanja vizuri. Na wakiendelea na falsafa hiyo basi watafanikiwa.
Sawa, mzee Sure Boy amezungumzia katika upande huo akitizama Simba, falsafa za makocha, kocha mkuu Robertinho Oliveira pamoja na kocha msaidizi Juma Ramadhan Mgunda, lakini pia amekitizama kikosi cha Simba, anakwambia na Simba wana uzoefu, basi wajitahidi kule ugenini wakafanye vizuri. Tunaona katika dimba la Benjamin Mkapa pale wanakuwa wanautendea haki ule uwanja, na huko ugenini basi wakafanye vivyo hivyo. Tunazungumza sasa kuhusiana na upande wa kombe la shirikisho Afrika, Yanga dhidi ya Monastir kutoka kule Tunisia, mchezo ambao utachezwa tarehe 12 mwezi huu wa pili 2023. Ikiwa mzee Sure Boy, Yanga ni chama lako la zamani hili, bila shaka mpaka sasa hivi unakuwa unaangalia nini kinaendelea kule, wanapatia wapi, wanakosea wapi, wapi warekebishe na wapi unawapa dole gumba kwa maana wanafanya vizuri.
Okay. Yanga mi msimu kwenye mashindano haya, tuseme msimu mechi ya kwanza walipocheza na kwenye klabu bingwa nafikiri waliteleza. Baada ya kuteleza nadhani wenyewe walijifunza, walikaa wakatafakari kwa nini tunapoteza hii mechi. Kweli walipokuja kwenye kombe la shirikisho, okay, wamefanya vizuri hii mechi na wale wa Tunisia.
Club Africain.
Club Africain. Okay, nadhani na sasa hivi wanakwenda tena kupambana Tunisia. Na mara nyingi timu zetu hizi za Tanzania kushinda ugenini ni aghlab. Lakini Yanga nafikiri walishapata ushindi ule ugenini. Na sasa hivi nafikiri technically mbinu washazielewa jinsi gani walifanya mara ya kwanza na wamekwenda nchi ile ile. Nadhani wanaelewa mipango yao, wanajua, na bahati nzuri wana mwalimu ambaye ni raia wa kule. Nadhani mambo yanaweza yakaenda uzuri. Siwezi kusema 100% watashinda, lakini nadhani wakipambana vizuri hata suluhu watapata, ambayo sio mbaya sana.
Unachokiona hapo wanatakiwa wafanyaje?
Okay, kucheza tu kwa mipango zaidi. Kwa sababu mechi za ugenini mara nyingi sana unataka asilimia karibu 60 we defensive, 40% ndio kwa attack ili kulinda. Unajua ugenini kushinda mara chache sana, lakini kupata suluhu na vile vile inakusaidia wewe utakuja kumaliza nyumbani. Kwa sababu na wale kule wanacheza wanataka kushinda nyumbani. Kwamba kushinda nyumbani wanakija huku na wanataka kudefense ili wao na uhakika wamepata pointi 3 kutoka kwako. Kwa hiyo na Yanga nao wakitumia falsafa hiyo itawasaidia. Watafute sare, kushinda yao ni matokeo ya ziada, lakini cha muhimu hata wapate pointi moja. Wakija nyumbani wanamaliza kazi.
Niambie kuhusiana na performance ambayo Sure ameionyesha katika kikosi cha Yanga.
Okay, performance yake nzuri kwa sababu watu wengi wakati anaenda Yanga walikuwa wanasema hawezi kupata nafasi, lakini yeye kageuza kibao na anacheza na yuko kwenye first 11. Kwa hiyo ni yeye hapo ni yeye mwenyewe tu kupambana, kwa sababu wewe utamwambia kwa yeye mwenyewe kama yakiingia huko yanatokea huko ni yeye, lakini inamfikiri na mwenyewe anaelewa yule mpira ndio maisha yake. Kwa hiyo nadhani anazingatia mpira unahitaji nidhamu ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Mechi ipi ambayo alicheza wakakufurahisha sana?
Mechi ambayo mimi nimeona imenifurahisha sana ni hiyo na Tunisia na club nini sio ya Tunisia.
Africain.
Ya Africain ya Tunisia. Hii kidogo nimeona mimi ndio alicheza vizuri zaidi. Hata za ligi anacheza vizuri, lakini ile nafikiri ndio kwa sababu sijui kwa kimataifa naona ndio alicheza vizuri zaidi ya hizi ambazo anacheza hapa nyumbani. Kwa sababu mechi za nyumbani na za kimataifa unajua zina tofauti. Nyumbani nyingi za kukamiana. Hata ukiangalia ile mechi ilikuwa ya Simba na Yanga, sijui mchezaji gani anaacha mpira anamrukia. Sasa mechi za kimataifa wengi wanatumia brain sana kuliko wa chuki binafsi au hasira, kwa sababu hamjuani. Kila mtu anacheza kuonyesha ufundi wake. Sasa hapa nyumbani kidogo kuna kwele kujuana kuna kwa kwingi.
Kwa mfano mwalimu ikimpendeza akipata nafasi ya kumchezesha Sure kwenye Huo mchezo unatamani kuona kitu gani kutoka kwake?
Mimi mpaka sasa hivi ambao ugomvi wetu mimi na yeye kufunga sio. Natamani afunge. Maana kiungo unacheza mechi karibu ngapi ufunge, sasa ndio kitu ninachotaka mimi awe anafunga tu.
Unataka kumuona afunge, akifunga wewe ndio utafurahi sana.
Kidogo unajua sasa na kama kwenye chakula matunda ni kachumbari. Sasa na wewe ukifunga tayari umeongeza kachumbari yako. Na kidogo unaona kwa kwenye top kidogo.
Kwa nini unahisi wake inakuwa ni ngumu kufunga?
Mara nyingi yeye unajua anapenda kuchezesha, kutoa pasi ile kupiga. Mara nyingi yeye ajia hapendi kupiga. Sasa unaweza kupata goli bila kufanya shooting yoyote.
Na mwenyewe ukizungumza naye ukimwambia hivyo mimi nataka ufunge, jibu lake sana linakuwa ni lipi?
Funga tu, anakuambia nitafunga tu baba. Kwamba nitafunga na mama vizuri hata haraka. Kabisa haya bwana.
Sure Boy akiambiwa na baba afunge, anamwambia nitafunga, mambo mazuri hayataki haraka. Mimi nazungumza hapa na mzee Sure Boy. Josen Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Hawa ndo ambao pia wanatupiga tafu sisi Mpenja TV pamoja na Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Hebu niambie kuhusiana na mwenendo wa Yanga unavyoiona sasa hivi na Yanga pengine ya miaka 5 nyuma iliyopita, utofauti mkubwa unaoona ni upi?
Okay, sasa hivi na nikiangalia naona kidogo kama wachezaji kidogo sasa hivi wana morale. Hata mwalimu naona ameibadilisha sana timu. Na mara nyingi vile wachezaji, karibu wachezaji wengi wanapata nafasi tofauti. Wakati mwingine unakuta wachezaji wanacheza ni hao hao tu. Hata ukilala ukiamka ukiambiwa taja timu ya Yanga unajua ni ile ile. Lakini sasa hivi unaweza ukakaa leo mara namba 6 ukamwona kwa Mudathir, mara namba 8 kwa sijui nani sijui. Mabadiliko yanakuwepo sasa. Ndio mpira ni kusaidiana.
Sure Boy ni rafiki wa Mudathir Yahya Abasi ambaye sasa hivi pia naye wanacheza timu moja. Kwa namna ambavyo umeona, umeshashuhudia akicheza pamoja hawa, na unaonaje combination yao?
Mimi kunaona combination yao nzuri kwa sababu wale washakuwa pamoja muda mrefu tokea akiwa Azam. Sasa hivi nadhani wanajua na hili huyu akiwa hivi mimi nitapiga pasi hivi, huyu akienda hivi mimi nitabaki hivi. Kwa sababu karibu watu wote wale wanacheza kwenye nafasi ya kiungo. Kwa hiyo namba 6 akiondoka namba 8 anabaki, au namba 8 akiwa hivi, huyu unajua nimpe pasi ya hivi atakwenda hivi. Nafikiri wanaelewana muda mrefu wako pamoja.
Unafurahi kuwaona akicheza pamoja?
Okay, nafurahi sasa. So unacheza bwana. Unajua mkicheza mpira ni upendo. Unajua mkicheza kwanza mkiwa mnapendana wote inakuwa rahisi. Sababu hamnyimani pasi, ukikosea mlaumiani, mnarekebishana. Ndio mpira unapotakiwa. So mkiwa na chuki ina maana hata hamwezi kucheza mpira. Unangoja huyu akikusema umekosea, unaona ngoja akosea ili wewe mseme. Inakuwa it makes sense.
Lakini mchezaji ambaye sasa hivi katika ligi kuu ya NBC unamuona anafanya vizuri sana na anakuvutia ni yupi?
Naona wachezaji wengi wazuri kama yule striker nani
Fiston Kalala Mayele.
ni mzuri. Mayele ni mzuri.
Anawazidi wapi washambuliaji wazawa?
Unajua striker kazi yake ni kufunga. Sasa yeye anafunga. Kwa hiyo ndio maana anaonekana bora. Sasa alikuwepo mmoja alikuwa mchezaji ambaye alichukua mfungaji bora ni alikuwa ni
Geita Gold George Mpole, sasa hivi yuko FC Lupopo.
yeah, alikuwa Geita yule. Naona wapo wanafanya hivyo. Sema sasa na unapokuwa kama hivi sasa kaenda kule inatakiwa haongezi juhudi mara mbili tofauti alivyokuwa anacheza hapa. Sasa inawezekana huyo hata Mayele alivyokuwa kwao alikuwa afunge kama hapa. Lakini sasa okay, hapa nimekuja hapa mimi sinalipwa, kazi yangu ni mpira. Lazima niwaoneshe kwamba mimi niko bora. Sasa amenileta hapa lazima niwe bora.
Watu huko Simba baba ujue kama kuna kina Baleke huko Simba, Moses Phiri, fahamu.
Nawasikia sometimes nawaona nasikia. Lakini mfano kama Chama namuona mzuri, Chama nishamuona kwenye TV, nishaenda Taifa nikamuona. Cheza vizuri.
Chama pia ana kitu gani ambacho unakipenda?
Chama unajua ni mzuri sana kwenye kutoa pasi na kujiposition, iko vizuri Chama.
Sawa, nimezungumza na mzee Sure Boy hapo. Mimi nakushukuru sana mzee Sure Boy.
Okay, sana nashukuru na wewe, karibu tena nyumbani hapa kwako, usiogope. Tuko pamoja.
Haya, asante sana. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Sisi Mpenja TV tunazungumza michezo.
Tunadhaminiwa na Mpenja Barber Shop, ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Kama unataka kunyoa nywele na kutoka kwa muonekano wa kitofauti, basi usisite kuwaona Mpenja Barber Shop. Vunja bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haya.
Oh, in! Wow.